Mtendaji wa kata linasikitisha sana.
Lakini hali hii isipodhibitiwa na mamlaka zinazohusika, huenda sifa hii ikatoweka. Jonas Mgisha ni afisa mtendaji wa kata ya Pamba.
Tukimbani hata mmoja tu atakuwa mmoja wa mfano, kwa sababu hatujui kwanza ni muda gani wanatupa, hatujui ni mchana ni usiku, umeona. Sasa vitu kama hivyo vinatupa wasiwasi. Kama mfano yale machupa wanayotumia, sisi tunakuwa na wasiwasi. Wakati mwingine unakuta kina mama wanapita wanauza maji, hatujui kwamba hayo ndio yanatumika tena kwenye maji, hayo ndio yanatumika kutupa mikojo.
Mlinzi wa eneo la uzio wa ujenzi wa soko jipya Tungu Doto amesema mara kadhaa kukwaruzana na baadhi ya wafanyabiashara wanaoshindwa kulinda na kusimamia usafi licha ya kutambua kuwa mazingira ni uhai.
Ni wamachinga wanaofanya kando kando ya fensi ndio wanaorusha hayo mamikojo. Kwa usiku labda ni hawa kina mama wanaofanya biashara za mwili. Sasa unakuta wanarusha nini? Kondomu zile zinazotumika wanazirusha huku ndani.
Unakuta labda pengine tumeingiliana, huwezi kuelewa. Unamkuta machinga unamwambia hicho kitu ulichofanya, anambia achana na mimi bana. Mimi kawaone wakubwa zako. Sasa huwezi kujua mkubwa ni mkurugenzi, ni mtendaji wa kata, ni mkuu, ni kiongozi wa machinga.